Wale wajinga walikuwa wameona, bahati mbaya wameona mwangaza, na naweza kumshukuru Oburu, hata kama umechelewa, lakini umefika ukaelewa kwamba mumeingia kwa shida, kwa mdomo wa mamba. Tokeni na musikie aibu. Mtoto anarudi nyumbani akwangi na aibu, hajaongeza ndege, mafuta ya ndege, kwa sababu hawa wanatembea na ndege. Lakini ya common mwananchi ule ambaye alikuwa anasema yeye ni asla mwenzetu, ndio anatokanyanga naye. Katika Biblia Takatifu, wakati Musa aliaga na ndugu yake Aaron, waliwacha vijana wawili. Huyu kijana mmoja alikuwa anaitwa Caleb na mwingine alikuwa anaitwa Joshua mwana wa Nuni. Baada ya hiyo watu wakaanza maneno, oh, hatutaenda, oh, tutarudi Misri. Lakini wakati ambaye alifika Caleb akatuma vijana waende waangalie huko mbele kutakuwa namna gani. Aliwaambia kwamba wale watu wako huko ni warefu wenye nguvu sana. Ndio Joshua akawaambia, mimi nataka kuwaambia leo, mimi na familia yangu na Caleb na familia yake tunaabudu Mungu aliyokuwa akiombwa na Musa na mababu zetu.
Amen.
Na wale ambao wanataka kurudi warudi, lakini mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma. Wakati Raila Amolo Odinga aliaga na Jirongo akaaga, walituachia vijana wangapi?
Wawili.
Hao vijana ni bwana anaitwa Edwin Sifuna na bwana mwingine anaitwa nani?
Babu Owino.
Babu Owino. Na wakatuambia hapa hakuna kurudi. Kwa wale ambao atakayerudi, shauri yao wao itabidi wamezwe na dunia. Sasa hii nataka kuambia kinagaubaga kwamba ile nyungu ambayo ilikuwa inapigia wajinga kwa Ruto, bahati mbaya imegongwa na kondoo na ikavunjika. Wale wajinga walikuwa wameona, bahati mbaya wameona mwangaza, na naweza kumshukuru Oburu, hata kama umechelewa, lakini umefika ukaelewa kwamba mumeingia kwa shida, kwa mdomo wa mamba. Tokeni na musikie aibu. Mtoto anarudi nyumbani akwangi na aibu. Someni kitabu ya Biblia mjiangalilie wakati mwanampotevu katika kitabu ya Mathayo, wakati alipotea na akarudi, alisimama kwa mlango na akasema, ni afadhali kuwa mtumwa ama niwe mfanyakazi, lakini akaambiwa wewe ni wa nyumbani, rudi. Oburu na chairperson Gladys Wanga, msikie aibu. On tarehe 19 ambayo ni Sunday, tunaenda Nakuru. Msichelewe, kujeni mapema na msikuwe na wasiwasi. Tunajua tu mmedanganywa na kuwa mjinga hauwezi sababisha udharauiwe. Kwa hivyo tunakubaliana na nyinyi mkuje, lakini mdomo siku ingine msiwahi kutupigia. Nia yetu kamili ni Kasongo aende, no matter ni nani ataingia kwa president, kwa sababu hiyo ndio obstacle. Nataka kusema neno moja ndio nimalizane naye. Mimi sitaki kuongea mambo mengi leo. Hebu fikiria huyu bwana amekaa chini juzi akapanga mpango anyoe Wakenya wote, akajua kwamba akiongezea mafuta na 40 shillings in one day atatengeza shilingi bilioni 72. Hesabu 70, nini 18 million times 40 shillings. Alafu sasa ile ambao ameanza kupiga kelele ametoa 10 bob. Kama huyu si mwizi, mwizi ni kama gani?
Mimi nikiwaambia mnaona kama mimi niko na chuki naye. Ile kitu niko na shida naye ni atoke hapo, alafu hizi company ambaye anakuja kuchukua mafuta ya Kenya ikitoka Saudia ananunuliwa na kampuni yake, alafu kisha baadaye inauzia Wakenya. Atunyoe sisi maskini. Hao wakae pale wakishiba. Na hili ni just by my words. Huyu bwana hajaongeza ndege, mafuta ya ndege kwa sababu hao wanatembea na ndege. Lakini ya common mwananchi ule ambaye alikuwa anasema yeye ni hustler mwenzetu ndio anatokanyanga naye. Kwa hivyo kama ile kitu ambayo ningeomba, tafadhali muhakikishe ukweli tumeungana pamoja come 2027 mwaka ujayo. Sasa imebakia miezi 14, ni miezi 15 na kitu. Muhakikishe ukweli, huyu bwana amewacha na more than 5 million. Mimi nganga mwenyewe
Nimebakia dakika moja, tunatangaza tu kuchukua kura peke yake, siongei siasa.
nimejitolelea akipata 2 million mimi nitaenda kotini tupatane hapo.
Dakika moja.
Mungu awabariki na awape hekima asanteni.
Dakika moja. Dakika moja.